Salaam.
Utafiti uliofanywa na mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC unaonyesha kuwa usalama wa wanahabari umepungua kwa kiasi kikubwa na kuchangia kujeruhiwa na hata baadhi yao kuuawa, kitu ambacho kinawanyima uhuru wa kufanya kazi zao vizuri kwa manufaa yao binafsi na hata ya taifa. Tanzania imeendelea kushuhudia uwepo wa matukio mbalimbali ya kuwajeruhi waandishi pindi wawapo kazini, kitu kinachoelezwa huenda kikachangia kurejesha nchi kwenye zama za ukoloni, wakati ambapo nchi haikuwa na uhuru na badala yake ilikuwa chini ya ukandamizaji. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo zaidi.
Mataifa yanayoongozwa kwa njia ya kidemokrasia, hasa kwenye karne hii, usalama wa wanahabari ni muhimu wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kikazi, lengo likiwa ni kuendelea kutoa taarifa sahihi za manufaa ya wote na maendeleo ya nchi. Afisa agenda na uwezo wa THRDC Boko Lyamuya amesema kutokana na hilo la usalama, hivyo jamii inapaswa kuungana na wadau kuhakikisha wanahabari wana usalama.
Kwamba kuna sheria ambazo zinakuja ambazo zitapelekea zaidi usalama wa waandishi wa habari au usalama wa habari utakuwa ni mdogo, kwa sababu tunayo cyber crime bill ambayo tunaipigia kelele, tunayo media service bill, tunayo right to information, access to information bill, statistics bill. Zote hizi zinakuja kuleta hali ambayo inaweza ikawa ni mbaya zaidi kuliko hali ya sasa hivi. Kwa hiyo tukawa nimetoa maoni yangu kwamba serikali na wadau wote tunapaswa kuangalia usalama na tunapaswa kuangalia uhuru wa vyombo vya habari, jinsi ambavyo tunaweza tukajadiliana pamoja na tukatengeneza mazingira mazuri zaidi. Jumuiya au wananchi wote kwa ujumla tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba waandishi wetu wa habari wanakuwa katika hali
Recho Nakitare ni rais wa chama cha waandishi wa habari wanawake Kenya. Yeye anatoa uzoefu wake juu ya matatizo hayo, hivyo akatoa na wito wake kwa wanahabari akitaka watambue kazi hiyo ni ya kujitolea.
Zile shida ambazo tunazipata ama tunakumbana nazo kama waandishi wa Afrika ama waandishi wa habari zinafanana. Kwa kusema kweli, kama Kenya tuna zile sheria ambazo ni nzuri sana za kuhakikisha kuwa kama waandishi wa habari mko na haki kutafuta habari, mko na haki kuieneza ile habari kwa njia iliyo sawa na mbinu zinazohitajika kwa uandishi wa habari. Sasa mi naona kama shida ambazo tuko nazo kama Afrika Mashariki ama kama Afrika jumla ni zile zinaweza tatuliwa, sio shida zenye tunasema ati ni kubwa sana. Ni zile shida tunaweza tatua tukianza sisi kama wanahabari kujua kuwa tunahitajika kuhudumia wananchi.
Kennedy Ndahiro ni mhariri kiongozi kutoka gazeti la The New Times la Rwanda. Anakiri kweli usalama hakuna kwa vyombo vya habari, hivyo ni vema kuacha kutumia maneno ya chuki.
Sisi tunaangalia sana sana sio usalama sana sana sana. Sisi ni message gani mwanahabari anapatiana kule nje. Sana sana unajua kama hivi Tanzania wako karibu kwenda kwa elections, eh? Lazima watu wajue, je, mnajua vitu vilifanyika Rwanda miaka 20 iliyopita? Mnajua wanahabari, yani mambo waliotenda na unajua nini ilifanyika baadaye. Sasa tukasema sasa hotuba za chuki, yeah? Lazima iwe ni la kwanza. Mwanahabari akianza kupeperusha hotuba za chuki ndio analeta usalama mchache sana. Sasa sisi tunasema sasa tuambie wanahabari wachunge sana na hotuba nani na hata message wanatoa, ujumbe wanaotoa, namna wanaotoa, kwa vile hao ndio walinzi wa kwanza wa usalama.
Mbali ya yote, pia sheria kandamizi ambayo hazina mipaka ya usimamizi wa vyombo hivyo nalo limetajwa kuwa ni sababu kutokana na watu kutumia madaraka yao vibaya na hadi kufikia hatua ya kufungia baadhi ya vyombo vya habari bila sababu za msingi. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.